Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, wazungu wanasema I have a good news for you. Waswahili tunasema nina habari njema kwako wewe ambaye ulikuwa unapenda mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, basi yawe pambe. Ila huenda isiwe habari njema sana kwa wale watu ambao walikuwa wanapenda vita iendelee, cause vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Ndugu zangu wa kule Mara waga wanasema vita ni vita mora. Kwamba vita ni vita. So unakupatana, wao hawataki watu wapatane, vita ni vita. E bana, kabla sijaendelea naomba nikusalimie kwanza. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Waswahili tunasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena, mwendo wa tena na tena na tena na tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Behind the MIC mtu wenu Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa nsioze niko nea. So right now unaweza kumwambia rafiki yako, mwambie rafiki yake kwa Middle Simba muda huu yuko nea, ili naye asipitwe na kile ambacho kinaenda ku happen this time. Kwanza kabisa kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba huenda hii ikawa habari njema kwa wale wote ambao wanapenda kuona mahusiano kati ya Diamond Platnumz na mzazi mwenzake kutoka huko nchini Afrika Kusini, namzungumzia Zari the Boss Lady, basi akiwa pambe. Lakini kwa wale watu ambao wanapenda vita vita, huenda ikawa sio habari njema kwao. Familia ya Diamond Platnumz right now, ukimtoa mamake, naongelea familia yake mwenyewe, yeye pamoja na watoto wake watatu, right now wanne yuko njiani anakuja, bado yupo kwenye tumbo la mamake. Namzungumzia yule mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la Tanasha Donna Oketch all the way kutoka huko nchini Kenya. Hapa namzungumzia D Dylan, mtoto ambaye alizaa na mwanamitindo maarufu kabisa kutoka hapa Afrika Mashariki, Hamisa Mobetto, pia na wale wawili ambao right now wako huko nchini Afrika Kusini. Namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Siku ya jana design fulani kama ilikuwa siku nzuri sana kwao baada ya Zari the Boss Lady design fulani kama kusarenda na kuacha watoto wake waongee na babao, namzungumzia Nasib Abdul Juma. So siku ya jana kama unavyoona hapo alikuwa ni Princess Tiffah alianza kuongea na babake, kidogo alikuwa ameweka sura ya huzuni huzuni hivi. I don't know ni kwa sababu ya kummiss babake maskini da. Unaweza ukamtazama hapo kule juu ni Diamond Platnumz. Design fulani kama Tiffah alikuwa amemiss kupita maelezo babake na akaweka hiyo sura ya huzuni, na watu wengi sana wamecomment kuhusiana na hiyo sura ya Tiffah wakidai kwamba yani baada ya miezi kama 9 hivi Diamond Platnumz ndo ameruhusiwa kuongea nao, basi huenda nao pia wamekuwa excited na wamemiss kupita maelezo, that's why wakaweka sura kama hiyo. Then akaja kuongea nao wote wawili, namzungumzia D Dylan pamoja na Princess Tiffah. As you see Diamond Platnumz anacheka kule juu, then Nillan anamuonesha nywele, style ya nywele ambayo right now ameiweka kichwani, namuonyesha babake, namuongelea Nasib Abdul Juma au Diamond Platnumz, ila kwenye familia yake tungependa aitwe Nasib Abdul. As you can see Nillan alikuwa na furaha kupita maelezo, lakini I don't know why Tiffah alikuwa ameweka sura hiyo ya huzuni. Kama unavyoona hata kwenye picha ya pili alikuwa ameweka sura ya huzuni. Mtoto kweli huenda alikuwa amemiss babake kupita maelezo. Unajua hakuna mtoto ambaye alikuwa anampenda babake kama Tiffah. Alikuwa akimuona anafurahi kupita maelezo, lakini this time around I don't know kwa nini hali imekuwa hivi. Hii picha ya pili Diamond Platnumz aliiposti huko Insta story, kisha kuandika eti he's showing off his hairstyle, kwamba eti ananionyesha style mpya ya kwake ya nywele. Yani Nillan anamuonyesha style yake mpya ya nywele. Hapo ilikuwa simu ya Zari the Boss Lady ndio inatumika, usije ukaanza kuuliza simu ya nani hiyo. Sio simu ya mfanyakazi ndugu yangu, simu ya Zari ndio inatumika hapo. So design fulani kama yale maneno maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni, kama Zari ameelewa somo na ameamua kuwaruhusu watoto wake wamuone babake, japo kwa njia ya simu, maana kwa njia ya kawaida hivi sidhani kama inawezekana, kutokana na mahusiano mapya ambayo Zari yuko nayo na King Bae, then mahusiano mapya ambayo Diamond Platnumz yuko na Tanasha Donna. Sasa aliposti Picha alienda viral zaidi baada ya kuposti picha nyingine tena ikionyesha akiwa anaongea kwa njia ya simu. Naongelea Princess Tiffah, Prince Nillan pamoja na D Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto. Alikuwa naye siku ya jana kama unavyoona pale juu, alikuwa na mtoto wa Hamisa Mobetto, then wakawa wanaongea na Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Hii sura ya Princess Tiffah jamani, mbona sielewielewi? Kama unavyomuona mtoto yani amekaa kama ana huzuni eh? Nilikuwa na furaha lakini furaha inaenda kuyeyuka yeyuka hivi. Kwa nini mtoto amekaa hivi? Lakini Prince Nillan design fulani kama anafurahi kabisa, anashangilia. Hii picha alipost kupitia Instagram page yake kisha kuandika, aliandika kwa lugha ya Kiingereza. Alianza kwa kuwataga watoto wake wote, Dylan, Prince Nillan, Princess Tiffah and I strategizing how we gonna take this WCB Wasafi and all Wasafi companies to the next level this year. Kwamba D Dylan, Prince Nillan pamoja na Prince Tiffah pamoja na mimi hapa tukitafakari au tukipanga mikakati jinsi gani tutaipeleka hii WCB Wasafi na makampuni yote ya Wasafi yaende next level this year. I can see someone is really happy. Naweza kuona watu fulani right now wakiwa na furaha kabisa, and someone feel like crying cause of missing me, na mwingine akiwa analia kabisa just because ya kunimisi mimi. Yani anamaanisha sasa hapo Princess Tiffah alikuwa analia kabisa kwa sababu ya kumiss babake. Da, I say. Hivi wewe ukikaa kwa muda gani hujamuona mzazi wako au hujamtafuta mzazi wako huwa unamisi kupita maelezo kama hivi? As you can see, Princess Tiffah kidogo hali yake sio shwari kabisa. Aliandika kwa lugha ya Kiswahili kwa sisi ambao kidogo Kiingereza kinatupiga chenga. Akasema mimi, D Dylan, Prince Nillan, Princess Tiffah tukipanga mikakati ya tunakuzaje kampuni za Wasafi mwaka huu. Akaweka hashtag daddy duties, akaweka hashtag Langenga. Ebane, naomba nikusomee baadhi ya comments mbili tatu hivi za mashabiki, then tuone namna gani wao wamepokea huo ujumbe wa Diamond Platnumz wa kupatana na Zari the Boss Lady mpaka kufikia hatua ya kuruhusiwa kuongea na watoto wake na vitu kama hivyo. Tuanze na mama mzazi wa msanii Nasibu Abdullah ambaye ni bibi wa D Dylan, bibi wa Princess Tiffah pamoja na bibi wa Prince Nillan. Anamwongelea mama Dangote, alisema Nillan mzee wa kucheka tu. Queen Darleen alisema chi, akaweka emoji za makopakopa. Peji official ya WCB Wasafi iliweka emoji ya kopa pia. Uncle Shamte ambaye ni mume halali kabisa wa mama Dangote, anamwongelea Mrari Jones, aliweka emoji ya 5. Mwingine nani huyu? Anaitwa Mswazi Lish, Mswazi Lish, Mswahili Swahili huyu jamaa. Alisema mwenye company D Dylan yuko na babake, wengine wanamuona kwa simu tu. Huyu ameweka comment ya uchonganishi isiyo ya kuifuata, kumradhi. Mwingine ni Maimartha Jesse, aliweka emoji ya kupiga makofi. Nasra Noti alisema safi. Na Jiski dot Style alisema mbona Tiffah kanuna? Kanuna kwa sababu kamisi alikuwa analia huyo kama ulivyofahamu. Mwingine ni Clara, yeye alisema Tiffah ana furaha kabisa, katika emoji za kucheka. Mwingine nani? Smart Kiss JR yeye alisema Tiffah anaonyesha sura ya kumiss babake kabisa hadi anatia huruma ise. Du. Ebane, Kipepeo 255 alika emoji za kucheka kisha akasema kwa hiyo Zari kapokea simu. Kwamba leo Zari kapokea simu ya Diamond Platnumz, unashangaa ndio hivyo. Mwingine ni Winnie, yeye alisema Tiffah's face. So watu wanashangaa sura ambayo ameweka Princess Tiffah, sura ya huzuni kabisa. I don't know the reason behind. Sijui ni kwa sababu ya kumisi, sijui kanuna kwa sababu babake hajamtafuta muda mrefu, I don't know. Mwingine ni Galem Press alisema watoto wameshtuka hawa, ni kama hawajamuona kwa muda mrefu. Huyo ni Galem Press. Mwingine ni nani huyu wa mwisho mwisho, tunasoma comment ya mwisho mwisho. Sam Chaupole alisema posti kubwa sana hii. Online Babies alisema Dylan ana shobo, anaangalia tu wa South wanavyomshangaa. Huyu ameandika comment pia, design fulani kama ya uchochezi. Nitaonekana Middlesimba nachochea mambo wakati mimi mwenyewe nimefurahi baada ya kuona Diamond Platnumz na familia yake right now wakiwa na mahusiano mazuri. Naongelea Diamond Platnumz akiwa na mahusiano mazuri right now na mzazi mwenzake wa nchini Afrika Kusini. Naongelea Zari the Boss Lady pia akiwa na mahusiano mazuri na watoto wake wote, D Dylan, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan pamoja na yule mwingine ambaye right now yuko tumboni. Naomba hata wakiachana mimi mjini mkata Kamba akifanya kazi yake kwa Tanasha, asije akaleta mapicha picha kama ya Zari. Aje ni mkata kamba akifanya kazi yake kwa Tanasha, kumradhi Tanasha. Naomba mahusiano yako au mahusiano ya mtoto wako ambaye atazaliwa, I don't know ataitwa nani, sijui ataitwa Masanja, sijui ataitwa Masumbuko, sijui ataitwa Majula, sijui ataitwa Manani, sijui Manani. Naomba kidogo mahusiano ya mtoto na babake, hata kama mkikorofishana, basi endelee kuwa pambe kama ambavyo yako pambe sasa hivi, kipindi ambacho mtoto yuko tumboni. E bana, mimi naomba nisiwe mwongeaji sana. It's your time now. Drop your comment hapo chini, na maanisha niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLA3DD3 Simba Young oji kabisa nsio zenu. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.